Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limekuwa likifanya mafunzo ya aina hii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wadau wa maendeleo, taasisi za umma, sekta binafsi na jamii kwa ujumla. Mafunzo yamekuwa yakitolewa kwa njia mbalimbali ili kuwapatia vijana stadi ambazo zinahitajika katika soko la ajira na bidhaa. Kwa miaka 5 sasa, baraza limeweza kuwafikia vijana zaidi ya 10,000 kwa kupitia programu mbalimbali za mafunzo zikiwemo Kijana Jiajiri, Ajira Yangu, kliniki ya vijana wahitimu wa vyuo vikuu, programu ya JKT na programu za mifuko ya uwezeshaji na watoa huduma. Baraza linafanya haya ili kutekeleza sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo ni sera ya mwaka 2004, ambayo sera hii pia inatiwa nguvu na sheria namba 16 ya mwaka huo huo. Suala la ujuzi, maarifa na kufanya shughuli za uchumi ikiwemo elimu ya ujasiriamali, kujitambua, uwezo wa kuandika maandiko ya kibenki na kupata masoko hasa kwa makundi ya vijana limesisitizwa sana katika sera ya uwezeshaji. Aidha, kuna makundi ya vijana ambao waliajiriwa kutokana na mafunzo ya aina hii na wameonyesha kufanya vizuri kwa kuwa wamekuwa wakijitambua na kujisimamia wenyewe na kuongeza tija na vile vile kutoa ajira kwa vijana wenzao. Kupitia uzoefu huu, naomba nichukue fursa hii niseme kwamba vijana wote watakaopata ujuzi na maarifa kupitia mafunzo haya, baraza limeweka utaratibu wa kuwafuatilia na kutathmini jinsi wanavyonufaika ili iwe rahisi kupima matokeo. Hivyo basi, napenda niwajulishe vijana mliopo hapa kwamba taarifa ambazo mmezitoa, kama mmeshazitoa na ambazo mtazitoa kabla ya kuondoka leo hii, tutazifuatilia kwa karibu na ili kusudi tuweze kuona kama mnafanikiwa katika kipindi kijacho.
Sasa kwa mafunzo mlioyapata hayo, mna changamoto ambayo mlionayo sasa ni kuzitambua hizo fursa zilizopo ili zikaweze kuwa na tija kwenu. Serikali sasa hivi kila sehemu unayoona unaona kwamba kuna kitu kinafanyika, lakini kile kinachofanyika tunasema ni macro economy, ipo katika ngazi ya kitaifa zaidi, kwenye ngazi ya uchumi mkuu. Sasa hili linalofanywa sasa hizi na ofisi ya waziri mkuu ni kuushusha ule uchumi mkuu sasa uende kwenye uchumi binafsi wa mtu binafsi, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema uchumi unakuwa, uchumi unakuwa, mbona hatuuoni? Sasa hauwezi kuja tu, hauwezi kukugawia. Ni kwamba ni lazima utumie sasa zile fursa zilizopo kuuleta kwako kwenye mfuko wako.
Changamoto kubwa iliyokuwa inanikabili mwanzo, kwanza ni uoga. Nilikosa kujiamini kwa sababu nilihofia kwamba nikienda sehemu fulani naweza nikapata majibu mabaya kuhusu swala zima la ujasiriamali. Lakini kupitia mafunzo haya nimejifunza, nimejitambua na ninaamini nitakwenda kufanya kitu ambacho kitaniwezesha kujiendeleza mimi binafsi na jamii kwa ujumla.
Watu tulikuwa tukiamini sisi vijana kwamba kufungua kampuni kunahitajika kuwa na fedha nyingi sana na kutahitajika kodi kubwa sana, lakini kwa mafunzo haya yametueleza vizuri zaidi, tumekuwa wepesi na huwezi amini mpaka saa hizi kuna vijana wengi wameshaanza kufungua, ikiwepo mimi mwenyewe ambayo ni mkurugenzi mtarajiwa wa kampuni itakayoitwa Rise B Company Limited.
Lakini kingine ambacho kimenisaidia ni nimepata ufahamu wa kuweza kusaidia kuandika andiko mradi kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinavisaidia kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hii fursa niliyoipata itasaidia vikundi vingi ambavyo kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini na maeneo mbalimbali, namna nzuri ya kuandika andiko mradi kwa ajili ya kupata mikopo kwenye halmashauri, pia taasisi nyingine za kifedha.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.